Naishi naye hivyo hivyo. Wale watoto wa 2000. Eh? Wataniweza mimi mama na mama. Namwachia mwanangu Saumu atamalizana nao.
Swaumu.
Eh.
Yule Swaumu anabanja tusi moja anakufa.
Oho, Nasibu.
Na mama.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Baba za siku.
Nzuri tu mama yangu.
Mbona huonekani siku hizi hata nyumbani uje kusalimia kwa nini?
Mama mimi pale.
Eh.
Labda niwe nimevaa kinyago ndo nitakuja pale.
Nisikilize mwanangu. Ile nyumba mimi ndo naijua. Naijua vizuri. Watoto wa pale wameshindikana. Naishi naye hivyo hivyo. Wale watoto wa 2000. Eh? Wataniweza mimi mama na mama.
Mwanamke mzima una kazi ya kulalalala, unategemea uwanja kufagilia nani? Ulileta house girl wako hapa au kuna mfanyakazi wako kufagilia uwanja? Sio una kazi ya kulala. Nataka utufanyie usafi mama.
Yaani mimi najikula na mabwana zangu nije kufanya usafi. Au ndio wanaonipa hela kula, au ndio wananifanya mimi naishi hapa mjini. Si unaelewa kipengele hicho? Nikija kufanya usafi ya majani ndio atanipa hela kula. Usafi sifanyi, naona cha kunifanya. Dada stop kadi tatu njoo taratibu njoo kwa kwenye hata si unaelewa kipengele hicho afu usije kwa papara. Si unanielewa? Hey, yaani nitakuchakaza. Si unaelewa? Yaani usafi sifanyi alafu una cha kunifanya unatakaje?
Yaani wewe uniite tu kwa kumagia usafi usifanye. Kwa mabwana gani haswa unaotambia wewe? Mabwana huu, mabwana wapi? Mabwana vijibwana, unajikaza kujisifia eti mabwana. Ukiamka asubuhi hata hela za supu huna. Lo, eti mabwana, mabwana, tuelewe mabwana hapa mama. Tunataka usafi ufanyike.
Namwachia mwanangu Saumu atamalizana nao.
Swaumu.
Eh.
Yule Swaumu anabanja tusi moja anakufa.
Eh?
Yule msukuma mzalama hawezi.
Wewe usichokijua sasa nikwambie. Mimi mama yake Saumu. Vitu vyote kabisa Saumu. Utamwambia nini? Wale hawezi kumweza Saumu mwanangu.
Kweli.
Kashindikana Saumu na umjua mimi. Kama kanisi mimi mama yake hawamwezi. Eh.
Basi sasa mama, ngoja nikwambie kitu. Mimi bwana nitakuja, lakini kwanza naenda kumkodi Van Damme na Jet Li.
Eh?
Nitakuja nao pale.
Nakuamini.
Nakuja mama yangu pale na watu wawili.
Eh?
Piga makombora afu tunamaliza jambo.
Sawa.
Haina noma mama yangu.
Haya.
Haya, asante sana.
So na wenzio tunapita tunakanyaga majani na uso. Ingekuwa namna hiyo si nyumba ingekuwa jalala hii. Una haya eti alafu unatamba mabwana. Hatuelewi mabwana, tunataka usafi.
Haya kwa haya ambayo unaamka, mimi ambaye nikiamka asubuhi sina hela ya supu. Wewe unaamka asubuhi una hela ya baga, uko wapi? Mbona unakaa kwenye kijumba cha kupanga cha milango mitatu? Ungekuwa na maisha yako sasa hivi ungekaa kwenye nyumba la milango minne. Si unanielewa kipengele hicho? Kutwa hapa kazi kupigishana kelele usafi, ungekuwa na hela ungekuja kukaa hapa tunapigishana mna kelele hapa Uswahilini. Tena unikome. Si unanielewa? Yaani wewe unataka kunifanya sio wewe mpaka naomba wenzio. Si unanielewa? Usafi sifanyi afu nenda kawaambie mashangazi wenzako.
Eti sina cha kukufanya, sina cha kukufanya.
Hey.
Sasa naona dada unanijia juu juu kama moto wa kifuu. Sikia nikwambie, sina muda wa kubishana nawe, alafu sikia, au mabwana zako wewe vibodaboda au na mabwana zangu mimi tofauti, mimi sio level zako. Sikia nikwambie, iwe mabwana hii siwe mabwana, huo usingizi wako sisi hautuhusu. Kinachotuhusu sisi tunataka utambue wajibu wako. Fagia uwanja tupate kupita kwenye hewa safi. Sawa mama?
Mwangalie mwanamke mzima kutembea kama unarudi nyuma. Lo!
Ehe, bora hata nimekutana na mjalamu sijua vibaya. Naomba hela yangu ya mchezo. Yaani hapa sitoi kama hujanipa hela yangu ya mchezo. Fanya haraka kabla sijakugaragaza chini. Naomba hela yangu ya mchezo.
Binti, tupe hela yetu ya mchezo, unatushangaa nini?
Jamani, hela yenu ambayo nitawapa jamani.
Hehe. Huyu anatutania huyu.
Wewe tumekuvumilia vya kutosha. Sawa, ninachohitaji hapa ni hela yangu ya mchezo. Yaani hapa siondoki kama hujanipa hela yangu ya mchezo. Sijui tunaelewana. Yaani chezea kwatu, sijui kaenda kwa nichezea mimi. Hii ni namba nyingine.
Toa hela yetu ya mchezo.
Nitawapa jamani, afu kingekuwa nyie vijumbe jamani, nyie vijumbe. Kwa nani anakusanya hela ya mchezo ni nani? Anakusanya hela ya mchezo ni mamako. Sikiliza msichana, usitake kunivuruga. Naomba hela yangu ya mchezo Haraka, lazima nitakugaragaza hapa chini. Naomba hela yangu ya mchezo. Tusitaki kuvurugiana siku.
Wewe unachukua majina mawili mawili. Ulizani rahisi rahisi eh? Au ulizani sisi hela tunaokota? Binti, tunataka hela yetu ya mchezo kabla hatuja kuvunja sasa hivi. Hapo unatuchukuliaje sisi huyu?
Wewe jamani. Mimi hela nimesema nitawapa. Afu kitu mbona mkuja kama amenifiwa jamani?
Habari kaka.
Salama, karibu.
Mzima?
Ah, mzima.
Kuna dada kanielekeza, kaniambia mtaa kuna dalali anaitwa Cholo.
Ndio mimi, bila shaka umefika. Mimi ndo dalali Cholo. Mtaa mzima wananijua hapa. Karibu sana.
Nimeambiwa kuna chumba mtaa huu.
Chumba kipo mpaka sijali. Sio mbali na hapa. Tukitoka hapa na kupeleka na kuonyesha chumba. Chumba kipo, kina umeme, kina choo cha ndani, kina mazingira mazuri, kuna choo cha nje, maji.
Mwenye nyumba yupo?
Nyumba yupo, kila kitu, sijali.
Hana shida.
Hamna shida kabisa.
Haya, twende.
Sasa tunaendaje kama?
Kwa sababu gani?
Sababu gani hujui dada yangu, mimi dalali. Lazima nipate chochote kitu nikupeleke.
Mimi nikiona chumba nalipia hapo hapo, sina mambo mengi.
Kuhusu chumba unamalizana na mwenye nyumba, lakini na mimi ni dalali, lazima tumalizane ukapate na wewe chumba. Lazima unipe chochote kitu, huwezi ukaniacha hivi hivi.
Shilingi ngapi?
50 tu. 50,000 na tosha.
Kwani kufiwa kwa wewe na tusu nini sisi? Tunachohitaji hapa ni hela yetu. Kufiwa umefiwa wewe, hatujafiwa sisi. Sijui tunaelewana. Naomba hela yangu ya mchezo, fanya haraka iwezekanavyo. Alafu naona kama ananichanganya. Hebu nishikie kwanza mtandio. Hela ya mchezo natoa utoi.
Jamani, nikiuza miogo na nitawapa hela yenu.
wewe Pesa yangu unatoa utoi.
Anachezea huyu.
Unatoa utoi. Amta wapi?
Jamani. Niache nikwambia na silipi wewe.
Wewe tena deni langu liko pale pale. Naomba hela yangu ya mchezo. Wewe mbona umesimama huko?
Wewe unajikuta una nguvu. Mbona sasa mmedondoka kwenye maji?
Kuna namba kwenye maji, kuna watu ndani na hela yangu. Wewe unabaki huko huko.
Na silipi hiyo hela.
Wewe, naomba hela yangu. Deni liko pale pale. Usitaki kunitaka namba hela yangu. Wewe unaenda wapi sasa?
Utanikuta nyumbani.
Wewe unapiga utakuja kufa.
Yaani nyie mmenichafua kwenye maji, mmenichafulia nguo zangu na hela tushakata na silipi.
Wewe deni langu bado liko pale pale. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa
Mwanangu, kwa kweli nakupenda bure. Mtoto umefunda ukafundika na wazazi wako. Mtoto una heshima kubwa sana. Na tungepata watoto kama nyinyi wanaishi nyumba hii, tungeishi vizuri sana. Ila watoto wa nyumba hii wamenishinda, kama hawajazaliwa na wazazi wao. Na kama mimi nimejivua kabisa, nimejitoa kwenye uzazi, nimeona kama sio mama yao kabisa. Maana yake nilikuwa nawafananisha na Saumu, lakini hawalingani hata kidogo. Watoto wameshindikana. Watoto hata ukiwabeba hawabebeki mwanangu. Ila mimi cha kukushauri na kuomba hiyo heshima yako uilinde.
Sofia, unajua nilipokutana na wewe hapa na enjoy sana, nimefurahi sana. Na pia hata ukiwa ukipita barabarani mimi wanafurahi sana Sofia, sababu wewe ni mwanamke mzuri sana, sio unanielewa? Alafu Mungu wakati anakuumba wewe hakukosea, alikuumba mdomo wa denda, mdomo wa mabusu, alikuunga shape. Sofia alikuumba shape ambayo imetulia. Yaani alituliza sana kichwa Mwenyezi Mungu kuumba wewe. Yaani alipata shida kiasi kwamba ndani ya wiki moja alikutengeneza wewe, lakini ndani ya wiki moja alitakiwa kutengeneza watu 7. Kwa sababu kila siku anatengeneza mtu mmoja na alikuwa anapumzika siku ya Jumamosi. Sio unaelewa Sofia? Kwa aliumiza sana kutengeneza. Mimi Sofia ni point. Sofia, mimi nikwambie ukweli. Mimi nakupenda sana, nakupenda. Wewe ni mwanamke mzuri sana. I love you so much. Nakupenda Sofia.
Haki ya Mungu. Hivi una akili kweli wewe?
Sofia, mimi na akili na ndio maana nipo hapa Sofia. Wasiokuwa na akili wote barabarani huko wanaokota siso. Mbona mimi nimesimama sina hata kikopo? Mimi na akili zangu timamu ndio maana nipo na wewe hapa.
Na usifanane nao hata siku moja.
Ni kweli mama unachokisema. Yawezekana wengine hawajalelewa na wazazi wao, wamelelewa na watu baki. Wengine wamelelewa na wazazi wao, lakini hawajapata malezi yaliyo mazuri.
Unachosema sio uongo. Hapa mchanganyikeni, wametoka sehemu tofauti tofauti, na wazazi wao inawezekana hawajawalea vizuri kama unavyosema, na ndio maana hawamheshimu mkubwa wala mtoto. Ila mimi nakusihi tena mwanangu, kama ulifundwa na wazazi wako, basi usije ukawatia aibu. Mheshimu mtoto, mheshimu mkubwa, usifananishe nao hata siku moja.
Asante mama, nashukuru.
Yaani umezunguka huko kote, huko kote hujaona wanawake wamekuja kunipenda mimi.
Ah, mna. Hayupo mwanamke mzuri mtaani analingana na wewe. Mzuri wewe? Hayupo mwanamke analingana na wewe kwa uzuri mtaani hapa, hayupo. Zaidi yako Sofia.
Sasa wewe, mimi uzuri wangu wewe inakuhusu nini? Uzuri wangu mimi wewe inakuhusu nini? Kwanza mjiangalie jinsi ulivyo, yani kwanza juu mpaka chini hivi. Sofia nakupenda. Wewe unaweza kutembea na mimi? Kwanza mjiangalie mtu mwenyewe ulivyo unga. Unataka uje utembee na mimi.
Ah, Sofia. Unga tena nini Sofia? Sasa mimi kama unga mbona hata kwenye masufuria wapi? Mimi unga Sofia kweli? Sofia, sasa ndio hivyo bwana.
Kwa ujioni yani mwenyewe ulivyokuwa unga, ujioni yani. Hebu kwanza jiangalie hivi jinsi ulivyo hivi. Afu tena nakupenda kwanza muonekano wenyewe huna, afu tena unataka unipende mimi.
Sofia. Wenzako saizi wanaangalia hela Sofia. Yaani hii ni minyoo tu, mapenzi na mapenzi ni pesa. Yaani mnyoo ni mnyoo na mapenzi ni mapenzi tu. Wewe unaangalia mnyoo, wenzako wanaangalia pesa. Mimi na pesa Sofia.
Kwa pesa gani labda ulizokuwepo nazo?
Na hela sana.
Sasa sikia nikwambie. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Na ukiniona usiniongeleshe. Hata salamu usinipe. Kiangalie sura lako.
Nino.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante. Kwema? Kwema.
Samani. Nilikuwa naomba uanue nguo pale maana nimegusagusa nimeona kuna nguo nyingine zishaanza kukauka pale. Nimefua na mimi nataka nianike nguo zangu.
Mimi ndio kugusa zile nguo sio muda. Hamna hata nguo iliyokauka pale. Nguo zote mbichi zile.
Mbichi zote. Hamna bwana. Mimi mbona nimegusa nyingine pale nimeona zimekauka na mimi nimefua. Basi zile zilizokauka kauka zitoe na mimi nianike zangu.
Kumbe nyingine nikajua zote zimekauka. Nguo zangu mimi sijalizika kuzitoa, bado hazijakauka vizuri. Maanake sitaki kunukiwa na uvundo ndani. Kwa kaangalia tu kamba nyingine huko kwa majirani jirani uanike.
Watu watakunyima kula na hela lakini sio maneno. Nimefika tu hapa habari zako ninazo kama wewe ni mkorofi.
Korofi.
Sasa wao waliokupa maneno yangu waambie wakutafutie kamba za kuanikia nguo.
Sasa hizi jamani.
We kichwa.
Ah, shoga yangu.
Shoga yangu. Sasa unamcheka nani hapo? Hivi wewe ni rafiki wa namna gani wewe? Kilichokufanya uniache mimi pale bwawani, maana ibidi niseme ni bwawa kwa sababu nimeoa. Kilichokufanya pale uniache ni nini? Na kwetu unanikimbia, maana yake ndio nini?
Sasa shoga yangu wewe yule mtu Umemnyanyua tu mmedondoka wote chini ti. Yule mtu anaonekana na minguvu. Kwa nataka mimi nibaki nifanyeje shoga yangu? Na unajua mimi kwenye kupigana mwenzako mimi siwezi.
Nisikize nikwambie, sio kwa mimi nguvu sina, ninazo. Kilichonifanya mimi nimedondoka pale kwenye maji ni kwa sababu mtu mwenyewe nyuma alikuwa ameshika bisibisi. Imenitobora ndio maana tumedondoka chini. Upo?
Jamani, sina wasalimia za saizi.
Bana, nendeni bwana, mtuchoshe sasa hivi. Sumbua sumbua hapa mnakuta tu na maongezi yao sasa hivi sasa hivi. Nenda bwana.
Umeambiwa nenda, unanishangaa nini? Kwani wewe maana nenda? Wewe dalali vipi wewe?
Shobo tu.
Asubuhi asubuhi.
Sasa dada, ngoja niende dukani hapo nikachukue maji, nakuja sasa hivi, nipe dakika 2 tunakuja kumaliza kila kitu hapo.
Kurudi.
Sasa hivi nakuja tu hapa, sijali.
Na unasubiri nini? Changanya na wewe zako hizo, nenda. Kaya wapi? Unaisoma unaiandika. Mfuate dalali wako huko. Ovyo. Mnakuja kuja tu kwa mijumba yetu asubuhi asubuhi shobo. Ana wewe.
Sasa naenda kuchukua nguo zangu, naenda kuanika juu ya nguo zako. Basi unataka kuzitoa, nitakukomesha.
Sasa na mimi nasema hivi, kama wewe mwanamke kweli, chukua nguo zako andike juu ya nguo zangu, afu utaona mimi ni mwanaume au mwanamke.
Subiri,
Toka bwana.
Subiri.
Toka.
Subiri. Subiri nakukomesha.
Shoga yangu, yule pale anaonekana ana miguvu sana yule. Ndio maana anatembea hata na bisibisi. Kwa sababu nataka tuwe wote wawili. Si bora hata ufe peke yako shoga yangu, mimi nibaki.
Unaona wewe unataka mimi nife, unaona raha mimi kufa ili madeni yangu yachukue wewe. Sasa nisikilize nikwambie, mimi siwezi kufa na madeni yangu lazima nitapewa. Upo?
Hamna shoga yangu, mimi ninavyokupenda ni kuache ufe kweli.
Mimi na wewe tugombani.
Nikupe nini? Nikupe ndizi?
Nimekuangalia mimi mpaka unipe ndizi?
Basi nikupe chungwa.
Nimekuambia nimeishiwa maji mwilini.
Basi nikupe hii shoga yangu kapikie mboga.
Sasa nikupe ukakangia mboga. Yote tisa, nipe nyanya za 600.
Nyanya tu? Hayo ndio maneno sasa shoga yangu.
Bila kusahau na viazi.
Shoga yangu, vipi?
Safi za siku.
Safi.
Upo poa. Upo poa, umepotea.
Niko shoga yangu.
Na tangu ulivyo mtaani kwetu. Jamani.
Nipo mwana leo mtaani kwetu huku.
Nimekuja kuangalia vyumba. Lakini hapana kwa kweli. Yaani hata siwezi kuelezea. Nimetapeliwa na dalali.
Pole shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Maana wadalali nao ni matapeli kweli yani.
Wewe acha. Na nilikuwa na shida nilikuwa nataka nihamie leo leo.
Sasa kama ndio hivyo basi usijali. Pale nyumbani chumba kipo, maji yapo, umeme upo. Yakikatika maji bombani, pale nje pana kisima.
Unaweza kwenda kuona.
Usijali, sio twende tu, hamna shida.
Basi.